Je, lazima kusoma Qur'ani na kusikiliza?
Naam, lazima kusoma Qur'an na kuisikiliza hasa asubuhi kila siku.
Faida ya kusoma Qur'ani nini?
Faida ya kusoma Qur'an, moyo wa mtu unatakasika na unaingiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu anayesoma Qur'an anajua njia ya kweli na anaifuata sawasawa na anapata faida ya uzima na anajua kusudio la maisha yake na anajilinda na nafsi yake na vitendo vibaya.
Qur'ani tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Neno Injili maana yake ni nini kwa kilugha?
Habari njema.
Nani aliyepewa Injili?
Hadrat Isa alayhi salamu anaitwa Yesu Kristo.
Qur'ani tukufu ni nini?
Qur'an tukufu ni kitabu cha sheria kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kuhifadhiwa neno kwa neno.
Nani aliyepewa Qur'ani tukufu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Qur'ani tukufu imeteremshwa katika lugha gani?
katika lugha ya Kiarabu,
Qur'ani imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu kwa sababu gani?
kwa sababu lugha hii ni mama na ni bora na kubwa kuliko zote.
Je, kujifunza lugha ya Kiarabu ni lazima?
Naam, lazima, kwani tukijua lugha ya Kiarabu tutafahamu vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu na tutakapojua ujumbe wake vizuri tutafanya vitendo vizuri.
Je, juu ya hayo ipo faida nyingine ya kujifunza lugha ya Kiarabu?
Naam, elimu nyingi sana zinapatikana katika lugha hii kama elimu ya historia ya Uislamu, hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wafalme wa Kiislamu na zaidi ya hayo, mtu yule anayejua Kiarabu pahali anapokwenda atapata wa kusema naye.
Je, lazima kusoma Qur'ani na kusikiliza?
Naam, lazima kusoma Qur'an na kuisikiliza hasa asubuhi kila siku.
Faida ya kusoma Qur'ani nini?
Faida ya kusoma Qur'an, moyo wa mtu unatakasika na unaingiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu anayesoma Qur'an anajua njia ya kweli na anaifuata sawasawa na anapata faida ya uzima na anajua kusudio la maisha yake na anajilinda na nafsi yake na vitendo vibaya.
Qur'ani tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa umi, yaani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qur'ani?
alikuwa anamwita mfuasi wake yeyote anayejua kusoma na kuandika, na alikuwa anamwagiza aandike mbele yake na kumsomea.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena?
Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Akiwa hana sauti hapo hapo pendi ile anaweza kupewa ya 200 au 100, lakini sio pendi ya 500. Sawa? Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kambi. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa,